Yo, welcome back again on Boniface Mwaura Beyond the Headlines. Leo IG alikuwa pale akihojiwa Senate. Alipoulizwa ya kwamba Omondi alibukiwa saa ngapi, akapeana ya kwamba Omondi alibukiwa vizuri na akaongea na watu wake, mpaka bibi yake aliongea naye. Ilipokufika kamuuliza CCTV uko nazo za kuonesha aliingia saa ngapi, akasema hiyo maneno sijui. Ameongojea pia uchunguzi. Ladies and gentlemen, is this ongoing abductions and killings political hidden agenda inside the police? It is just politically, just hidden in police. Because look here, mkuu wa polisi, incident ilifanyika saa siku mbili, ameona vile imeleta tension. How long does it take kufungua pale kamera? Who is in control of camera? It is alleged that camera they have been tampered. Nani huyu ambaye ako na nguvu? Control ya kamera ziko kwa under who? These are the questions we have to ask. Is it police under two different superior people? That one faction is on another side and another one is also another side? Because we don't know what's going on here. Mkuu wa jeshi wa polisi si hata na travel ama footage iko somewhere ama like server tunasema ziko South Africa, it is here Nairobi. Kutoka Vigilance House kukuja pale Central ni kutembea, lakini anasema bado pia ameongojea uchunguzi from who? Mkubwa gani huyo? Akipiga simu hivyo sema hiyo footage hata uitumie kwa simu iwezi katumwa. Let me ask myself, is it this ongoing killings and abductions politically motivated, politically aligned? Let's ask, let's be fair. Because Lang'at kama alikuwa anataka kuwa Omondi, hangeweza kumleta Nairobi amuulie Nairobi abukiwe alafu amuue. Is it that there are two functions of police? Wenyewe wanapigana. For example, polisi ilitokea juzi issue ya kwamba Samidoh ashikwe, a deserter, wakadeclare deserter ya kwamba alitumwa Nakuru, Gilgil afanya kazi ya kufika. Ikatokea kwamba mkubwa IG alikuwa amempea leave. So inamaanisha mwenye ali issue warrant of arrest, he was not aware that this guy was on leave, because he said this guy was posted hakureport Nakuru. Huh? People, what is going on? Then kumbe Samidoh alipea warrant. So if our police is infiltrated, it is divided into factions, then if you want to kill a dog, unaifunga mapua. A disease that will kill a dog, it first attacks its noses. The noses of any government is the intelligence. Once the intelligence is infiltrated by your enemy, you are gone. Gachagua mulale, mnyamaze sasa. Oh, it is a done deal. It is done. Because it's like our police wanatoa order from different people. Huyu anasema hii, huyu anasema hii. Mkuu wa polisi anasema mimi sijui, complainant ni huyu mdogo wangu ako hapo. Hata yeye hakuwa anajua mkubwa wake ataongea nini. Because hawako kitu kimoja. Two, let's pose here a question. Imesemekana IG ana retire mwezi wa 10. Kwa hivyo inamaanisha akiretire mdogo wake atamrithi. Hiyo ndio wakati mdogo wake ajaribie jina, ama huenda kuna mtu anampiga aende. That's a question you have to ask. If at all Lang'at is going to succeed Kanja, hiyo ndio wakati Lang'at ajisafishe ama ajichafue. Those are the questions you have to ask.
Is this the time to tarnish your name or you clean your name? To the extent that now ulikuwa mdogo, huyu mkubwa wako amebakisha miezi 3 aende, wewe umrithi, hiyo ndio wakati unaweza jichafua ama una clean your record. Ikisemekana kesho vya kutukua wadogo kwamba kesho unaenda kwa soko na mama uenda kununulia nini, hapo ndio wakati unajichafua ama ndio wakati unaoga vizuri ndio uende. Is this the time that Lang'at anafaa jichafue ama ajichafishe? Because anajua atahojiwa na parliament. What they did, imagine wewe mtu mwenye anapiga wewe mtu ako vizuri. First of all, chukua huyu mtu, chukue umlete Nairobi. Kisha mlete Nairobi, mbuku. Wakati walimbook au wakaenda zao, wenye walimshika kutoka Homa Bay wakaenda zao. People who killed Omondi, they are not known. Sasa wameshika OCS wa Central. OCS wa Central naye amekuja amesema no, siwezi nikabeba kwa mzigo yenye sio yangu. Ameforce. Hakuendangi hivyo. Huyu aliletewa mzigo awekewe, anabeba aje msalaba mbele. Wenye walishika, wenye walioda huko, huyo mtu akuje, where are they? Kuna mtu anapigwa hapa. This abduction is political. Kuna factions mbili zingine ziko pale tu kwa fence, wanaambia opposition utukumbuke baba. Kufika hiyo kwa hiyo nchi wana book seats kwa hiyo gari ingine. They are collaborating with the opposition. Kujimaliza sasa opposition nayo mnyamazi, because ndio ujue these people are collaborating with the opposition. Gachagua anarejesha chama, president ajui, intelligence haimwambii, anasutukia tu ati imelaunchiwa. How can you cancel a party which is already registered by the Registrar of Parties? President wetu ni kama mzee baba wa boma ambaye amegundua mtoto wake ako na mimba, alafu baadaye namkataza, wewe msichana wangu usitembee na vijana tena. Too late, mimba ishaingia. Hata ukimkataza kumfungue kwa nyumba atazaa. Party DCP it is already registered. Hii ni kulaunch, mimba ishaingia, wewe hujui. Na unajua party kurejesha party si tuna register tu kisiri, lazima igazetiwe. Intelligence hajui, haimwambii. That is the inside job. And one of the strategies of winning the war is calculation and planning. Vita ishindwangi kwa bunduki na wanajeshi wengi. Hakunanga vita ambayo imeishindwa ati hiyo side nyingine ilishindwa juu silaha zilikuwa zimeisha ama wanajeshi wote walikuwa wameua. Strategy, calculation. If you can infiltrate your enemy, and what is eating this government, it is infiltrated. Yeah. Keep intelligence before ipelekee president information, opposition is wajua. Remember Matiang'i amekuwa kwa hiyo ndani. Natembeya alikuwa ndani, Gachagua alikuwa ndani. Watu hao wako huko. Yeah. Ndio wanapeleka information. That's why before information, wa collect information before wapeane, president wa brief already, opposition is already brief. That's why the opposition is ahead. Gachagua anatokea anasema tu president anadeal na gold. Baadaye inasemekana Sudan inaandika barua, nyinyi wa Kenya mwache kuingia kwa biashara za kwa siasa yake zetu. Gachagua akatokea kwamba akasema ya kwamba hii SHA haitaifanya, ilikuwa tu biashara mpaka leo hii. Hata unaweza register saa hii uone kama inaweza fanya. Gachagua akatokea akasema kuna nyumba fulani ambayo abduction zinafanyika, Wakati alisema nitalipua wakaacha. What is going on here? Nafaa tujiulize swali kama hiyo. So